Mada yetu kuu inajikita katika faida za reli ya SGR kiuchumi. Tuko na Machibe ya Masanja, meneja wa mradi wa SGR kipande cha Mwanza hadi Isaka. Karibu katika studio zetu za TBC Aridhio usiku huu ili tuweze kuzungumza kwa kina mambo haya mazuri, lakini vile vile yanachagiza vipi uchumi wa taifa letu la Tanzania. Habari za usiku na karibu katika Aridhio.
Salama tu, habari ya kazi?
Nzuri kabisa. Tumeona mambo mazuri leo Ikulu ya Magogoni pale jijini Dar es Salaam. Hebu mpitishe kidogo mtazamaji katika huu mradi kwa maana ya mradi mzima, kabla tujaendelea kuzungumza sasa faida za kiuchumi za mradi huu sasa na utakapokamilika. Hebu mpe historia fupi ya huu mradi kwanza.
Asante sana. Kwenye ujenzi wetu wa mradi wa SGR tuna awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hiyo tunaita awamu ya kwanza, na kuna awamu zingine za ujenzi wa reli kutoka Tabora kuelekea Kigoma, Tabora Kaliua kuelekea Mpanda Karema, na vile vile matawi mengine ya kutoka Uvinza kuelekea Msongati nchini Burundi. Katika hii awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli yetu ya Mwanza kuelekea Isaka, Mwanza kuelekea Dar es Salaam ina jumla ya kilomita 1219, tunaita sisi ile main line. Na ujenzi huu tumeugawanya kwenye vipande vitano. Kipande cha kwanza ni Dar es Salaam mpaka Morogoro, kina jumla ya kilomita 300 na ujenzi wake tulianza mwaka 2017. Thamani ya mradi huo ni shilingi trilioni 2.7. Tuna kipande cha pili cha ujenzi wa kutoka Makutupora, no, Morogoro kuelekea Makutupora Singida. Kipande hicho kina jumla ya kilomita 422 na ujenzi wake na wenyewe ulianza Februari 2018 na umefikia asilimia 77. Thamani ya mkataba ule ni trilioni 4.4 za Kitanzania. Na tuna kipande cha tatu sasa ambacho tumesaini leo cha ujenzi wa reli kutoka Makutupora ya Singida kuelekea Tabora, Tabora pale. Kipande hiki kina jumla ya kilomita 368 na thamani ya mkataba wake kama mlivyosikia ni dola za Kimarekani 1.908 bilioni ambayo sasa na trilioni 4.41 za Tanzania. Kipande cha nne ni cha kutoka Tabora kuelekea Isaka. Kipande hiki kina jumla ya kilomita 165. Bado mchakato kama mlivyosikia tunaendelea nao kumpata mkandarasi wa ujenzi. Na kipande cha mwisho kwa awamu ya kwanza ya ujenzi ni hiki cha Mwanza kuelekea Isaka, kina jumla ya kilomita 341. Mheshimiwa Rais alikizindua tarehe 14 Juni 2021 na ujenzi wake unaendelea, tumefikia asilimia 4 na thamani ya mkataba huu na wenyewe ni shilingi trilioni 3.067.
Umezungumza vizuri na umetoa historia ya mradi wenyewe ulivyo wote mpaka utakapokamilika.
Ndio.
Pengine katika maeneo ambayo mradi umefikia asilimia nyingi na kwa kiwango kikubwa umeelekea kukamilika, ni yapi ambayo mnayatazama kama faida kwa Watanzania wenyewe lakini kwa taifa kwa ujumla kwa hapo tu ilipofikia?
Ndio. Asante sana. Kwenye ujenzi wa miradi mikubwa kama hii unakuwa na faida za aina mbili. Kuna faida wakati wa utekelezaji, alafu kuna faida baada ya utekelezaji. Kwenye faida wakati wa utekelezaji, faida mojawapo ni kwamba kuna fursa ya ajira. Kwa sababu tuna changamoto kubwa ya ajira. Kwa kuna fursa ya ajira ya moja kwa moja. Miradi hii kwa vipande hivi vitatu vinavyojengwa vimeweza kuzalisha ajira za moja kwa moja 17,000. Na ukichukua kwamba kwa ajira zisizo za moja kwa moja kwenye mradi huu kuna makadirio ya watu karibu 100,000 wanashiriki kwenye ujenzi wa mradi huu. Fursa nyingine ni utoaji huduma. Tuna wazabuni zaidi ya 1,300 wanaoshiriki moja kwa moja kwenye utoaji wa huduma kwenye mradi huu. Na kingine ni faida nyingine ni wakandarasi wadogo wadogo zaidi ya 300 na kitu wanashiriki kwenye mradi huu. Kukija kujumuisha ile wakati wa utekelezaji unaiona faida kubwa inaenda kwenye ajira, faida kubwa inaenda kwenye suppliers na wakandarasi wanapata fursa ya kusupply. Vile vile ukiangalia kwenye sekta kama ya viwanda, miradi mikubwa kama hii inatoa fursa ya material mbalimbali kuweza viwanda vyetu kupata biashara.
Mathalan kwa miradi kwa project hizi mbili za Dar es Salaam mpaka Makutupora, ni jumla ya mifuko milioni 9 inatumika kwenye ujenzi wa mradi huu. Sasa ukiangalia hiyo fursa, kwanza unaongeza uwezo wa viwanda vyetu kusupply na vile vile unaweka supply chain ya watu wengi pale katikati. Kuna transporters, kuna huduma ya zingine zinakuwa zinaendelea hapo katikati. Sasa miradi hii kutekelezaji wake, kwamba kitu cha kwanza unaangalia ile magnitude ya pesa ambayo unabadilisha kuwa infrastructure, lakini na vile vile kuna huduma mbalimbali na service ambazo zinaweza zikatolewa moja kwa moja kwa Watanzania kushiriki kwenye mradi wetu.
Watanzania watarajie nini, lakini taifa pia litarajie nini mara mradi huu utakapokamilika kabisa katika vipande hivyo vitano ambavyo mmeainisha katika historia fupi pale mwanzoni?
Yes, cha kwanza kabisa fursa nyingine kuna ile inaitwa social cap gain, yani mtaji wa kijamii, kwamba unapopunguza muda wa safari kwenye sasa kuna mtu alikuwa anasafiri kwa mfano mathalan kutoka Mwanza unasafiri siku nzima masaa karibu 18 mpaka 20. Sasa leo unaenda kusafiri chini ya masaa 8. Kwa hiyo ni fursa kwa Dodoma ambao ndo mji wetu tuseme wa kiutawala, kwamba tunaenda kuipunguza safari ya Dodoma kutoka masaa 8 mpaka masaa 3. Maana yake kwamba Watanzania hawa sasa watautumia muda mwingine kwenye uzalishaji. Hiyo ni la kwanza. La pili, ile kwenye masuala ya kijamii na yenyewe ni social gain, kwamba sasa badala ya wewe kuwa unavyosafiri una wasiwasi muda wote, unaenda kutumia usafiri ulio wa usalama na wa uhakika. Kwenye upande wa usafirishaji wa malighafi, bidhaa na nini, unaenda kuipunguza gharama ya usafiri, kwa sababu sehemu kubwa ya bidhaa yoyote ile ni usafiri. Kwa usafirishaji wa reli unaenda kuishusha kwa asilimia 40 mpaka asilimia 50. Mathalan mtu alikuwa na uwezo wa kununua mfuko mmoja wa simenti wa shilingi 18,000. Sasa anaenda kuweza kununua mifuko miwili au mitatu kutokana na kumpunguzia gharama. Kwa unaweza unatoa fursa nyingine kwa wananchi kwenda kuweza kuendelea kwa mwananchi moja moja na taifa. Kingine ukiangalia sasa hivi viwanda vimeconcentrate Dar es Salaam. Kwa nini? Wazalishaji wote wanaona ni bora azalishe Dar es Salaam apate nafasi ya kutokutumia gharama kubwa ya kuimport zile raw material. Lakini unapojenga reli hii sasa unaenda kutawanya ule uchumi. Ukienda Singida ardhi ni bei nafuu. Lakini panapokuwa na usafiri wa uhakika, mwenye kiwanda atashifti kwenda Singida, atashifti kwenda Isaka na atashifti kwenda maeneo mengine ambayo sasa ile wanasema Dar es Salaam ndio ina pull watu, unaenda kuiondoa. Kwa una distribute uchumi kwenye line ya hiyo. Kingine ni fursa kwamba tunaenda kufungua biashara sasa na wenzetu wa nchi za jirani, kwamba tunapunguza ile gharama na tunaifanya sasa bandari yetu ya Dar es Salaam kushindana na bandari zingine kwenye ukanda wa
Hapo hapo tunaifanya bandari ya Dar es Salaam iendelee kushindana na bandari nyingine. Nikushukuru kwa kushiriki nasi katika mahojiano katika TBC Ardhi usiku wa leo.
Asante sana.